Katika haki ya pili ya Muislamu alikuwa nayo juu yako ni kwamba pindi akikualika basi nenda na usiwe ni mwenye kukataa kwenda, unless ulama wanasema illa ikiwa uko na udhur, bimaana uko na dharura umeshindwa kwenda, iwe ni dharura ya kibinafsi, mathalan siku hiyo wakati huo uko kazini, au mathalan iwe ni udhuru shar'i, mtu yakuwa ni mwenye kukualika harusi akwambia njoo katika hafla, na harusi hiyo kuna ngoma na music na fasad na fisk, hapo waambia shukran, lakini sitaweza kuja. Na usiangalie anayekualika ni maskini ama ni fakir, usiangalie anayekualika ni mtu maarufu ama ni mtu asiyejulikana. Na hapa pana swali, ikiwa umealikwa katika sehemu, katika harusi au katika hafla, na siku hiyo wafunga, mathalan ni yaum alkhamis au ni katika ayamul bidh, je, hii ni dharura ya kukunyima au ya kukuzuia kuenda harusini? La, si dharura. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum falyujib, mmoja wenu akialikwa na ndugu yake basi akubali na itikie. Baada ya kuitikia, fa in kana saiman falyusalli ay yad'u, ikiwa amefunga ahudhurie hivyo hivyo, na akiwa akipewa chakula awaombee dua, yad'u lahu falyusalli alayhi. Kisha asema wa in kana muftiran falyat'am, na ikiwa siku hiyo hujafunga basi wewe kula. Kwa hivyo wewe hata kama umefunga, si dharura ya kukuzuia wewe kutomwitikia ndugu yako, lazima uitikie na lazima uende, na juu yake umwombee dua kisha urudi pale.